Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini LATRA imeweza kurudisha ratiba za mabasi ya Ali Stars pamoja na Katarama Luxury ambayo yalifungiwa mnamo tarehe 19 Juni mwaka 2023. Akiongea na waandishi wa habari, afisa habari na mawasiliano ndugu Salum Pazi amesisitiza makampuni yote ya usafirishaji kuzingatia sheria za barabarani pamoja na kufuata utaratibu uliowekwa na mamlaka hiyo ili kupunguza ajali za barabarani ambazo zinasababisha vifo na kupunguza nguvu kazi ya taifa.
Tumewaita leo tukiwa pamoja na baadhi ya wasafirishaji ambao ni kampuni ya Alistar na kampuni ya Katarama Express, ambapo mtakumbuka kwamba mnamo tarehe 19 mwezi Juni mwaka huu Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini LATRA ilisitisha ratiba za mabasi ya Alistar na Katarama Luxury kuanza safari za saa 9 alfajiri na za saa 11 alfajiri, ambapo kampuni hizo zilipewa ratiba zingine za kuanza safari saa 12 asubuhi. Hatua hiyo ilitokana na mamlaka kupata taarifa na kuthibitisha uwepo wa mabasi ya kampuni hizo yanayokwenda mikoani na nchi jirani au yanayofanya safari za njia ndefu kuchezea mfumo wa kufuatilia mwenendo wa mabasi, yani mfumo wa VTS. Na tatizo hilo la kuchezea mfumo huo lilikuwa linasababisha kusafiri kwa mwendo kasi kwa lengo la kufika haraka na wakati mwingine kufanya mashindano ili waweze kufika haraka kwa sehemu wanazoenda au katika vituo wanavyoenda. Mamlaka kwa kuzingatia jukumu lake la kukuza usalama katika sekta zinazodhibitiwa ikiwa ni pamoja na usalama wa watumiaji wa huduma ya usafiri, iliona kwamba haiwezi kuacha matendo kama hayo ambayo yanahatarisha usalama wa abiria pamoja na mali zao yaendelee bila kuchukua hatua. Kwa hiyo mamlaka iliamua kuchukua hatua kama nilivyoeleza. Na kutokana na hali hiyo, mamlaka iliamua kubadili ratiba za mabasi ya kampuni ya Alistar ambayo yenye namba za usajili T946 EBF, T947 EBF, T948 EBF, T354 DXS, T357 DXS, T360 DXS, T333 EBG, T232 EBG na T178 B, T178 DVB na Katarama Luxury mabasi yenye namba za usajili T835 EBR, T836 EBR na T212 ECR. Kwa hivyo mamlaka imekuwa ikifanya vikao pamoja na wamiliki, ambapo wamiliki hawa ambao leo tunao hapa wawakilishi wao wametoa ahadi ya kuongeza ufuatiliaji wa mabasi yao. Vile vile ili kuepusha mashindano ambayo yasiyokuwa na tija na kukimbizana kuwahi kufika, tulikubaliana kwa pamoja, na hii ni kufuatia ule ufuatiliaji wetu. Tumeona kwamba kuna maboresho, kwamba wameonekana wanaelekea kufanya vizuri zaidi na wanajaribu kujitahidi kufuata au kutii sheria, taratibu na kanuni za usafirishaji. Kwa hiyo kwa sababu tumeona kuna maboresho hayo, sasa tumekuwa tukijadiliana nao kuangalia sasa taratibu ambazo tunaweza kuwarudishia zile ratiba ambazo tulikuwa tumeziondoa. Na katika makubaliano hayo sasa, mwanzoni wenzetu waliomba kwamba kampuni ya Alistar, kwa sababu tunafanya nao kwa pamoja wote wawili, kwa sababu hawa ni wasafirishaji ambao wanafanya kazi kwa pamoja na wanafanya ushindani, lakini tunataka tuwasaidie ushindani wao uwe na tija. Kwa kwanza tukaona hawawezi kurudishiwa ratiba waanze tena safari pamoja, kwa sababu tunawasaidia pia kuwapunguzia ile ari ya kushindana. Kwa hiyo iliamuliwa kwamba kwa kushirikiana nao kwamba kampuni ya Alistar tuwarejeshe ratiba zile za kuanza safari saa 9 alfajiri, na Katarama iliamuliwa tuwape ratiba ya kuanza safari saa 10 alfajiri badala ya saa 10:30, kwa sababu tuliona saa nusu saa ni muda ambao bado hautoshi, utazidi kuleta hali ya kutaka kushindana, pengine kwa tabia za madereva au kwa mazingira yoyote yale. Kwa hiyo tumewapa tofauti ya saa nzima. Kwa hiyo kwenye mazingira hayo Tunatangaza rasmi kwamba sasa hivi tumeamua kuwarejeshea ratiba hizo kwa utaratibu huu ambao tuliueleza, lakini kwa sababu changamoto ndogo ndogo bado zipo, na hususan kwa baadhi ya madereva wa kampuni hizi wanaonekana bado wana baadhi ya tabia za wakati mwingine wanakiuka ukomo wa mwendo. Kwa hiyo tunafuatilia kwa karibu sana kupitia wataalamu wetu, na kwa kweli hivi tunavyowarudishia, tunawarudishia kwa umakini wa hali ya juu, na itakapoonekana wanaitumia vibaya tena hii ratiba ambayo tumerudisha au hii fursa ambayo tuliwapa, wakionekana wanaitumia vibaya, kwa kweli tutakuwa wepesi sana wa kuwanyang'anya.
Kwanza awali ya yote nitoe shukrani sana kwa mamlaka yetu ya udhibiti kwa kufikia hatua hii ya kumaliza jambo hili ambalo lilikuwa likifuatiliwa na wadau wote wa usafirishaji nchi nzima. Shukrani za dhati kwa mkurugenzi wetu ambaye kwanza amekuwa ni msikivu na ametuvumilia sana kuhakikisha jambo hili linakwisha, lakini pia ushirikiano mkubwa ambao umeonyeshwa na watendaji wa mamlaka kuhakikisha jambo hili sote kwa pamoja tunashirikiana na kuliweka sawa. Zipo changamoto ambazo sisi kama wamiliki tuliziona ambazo zilikuwa zinazua taharuki, ambazo zilitupendeza sana sisi pamoja na mamlaka tukae nao kwa ajili ya kuzisuluhisha, lakini tunashukuru mamlaka imekuwa sikivu. Tumekaa meza moja, tumeangalia mapungufu, yapo mapungufu yalikuwa kwetu, yapo mapungufu yalikuwa kwenye mifumo na vitu kama hivyo vingi. Lakini sote kwa pamoja tumechukua hatua ya kushirikiana na kuunganisha nguvu kuhakikisha tunalisogeza taifa letu mbele na kukuza uchumi.
Awali ya yote nichukue fursa hii kuishukuru Mamlaka ya Udhibiti wa Usafiri Ardhini LATRA pamoja na mkurugenzi mkuu na watendaji wote. Kutangaza kwao kuturejeshea ratiba ya kuanza safari muda wa saa 10 kama kampuni ya Katarama, kwanza tunashukuru. Na pia tuwaambie wateja wetu kwamba huduma imerejea kwa muda ambao walikuwa wanaulizia mara kwa mara. Niseme tu kitendo cha mamlaka kutangaza kuturejeshea ratiba imetusaidia hasa kwa kipindi chote hichi ambacho tumekuwa katika uangalizi wa mamlaka, kwamba kulikuwa na baadhi ya madhaifu ambayo pengine kama kampuni tulikuwa hatuyatekelezi, lakini kupitia usimamizi wao, kupitia elimu tuliyoipata, tumeweza sasa kuwa katika mstari mzuri, na nina imani tutakwenda kutoa huduma iliyo safi na salama kwa wateja wetu na Watanzania wote. Niendelee kuwasihi labda madereva wetu pamoja na madereva wa makampuni mengine, tuendelee kufuata sheria, kanuni na taratibu zilizowekwa na mamlaka katika kuwahudumia wananchi ambao ndio tunasema ni wateja wetu. Niendelee pia kuwasihi watendaji hasa wa kampuni yangu ambao ni madereva, wafanyakazi, tuendelee kufuata sheria na kanuni zilizowekwa na mamlaka. Lakini pia nitoe wito kwa wale ambao wanajiita mashabiki barabarani, tusio wepesi kushabikia mienendo ambayo haifai barabarani, hasa mwendo kasi, ambao pengine ndio mamlaka inatupigia kelele kila siku juu ya hilo.